Sema jambo la kwanza.
Jambo la kwanza.
It is being with Jesus.
Amen.
It is being with Can you tell somebody being with Jesus?
Jesus. Being with Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Kukaa na kuishi na Yesu Kristo. Wapendwa, acha niwaambie kama jinsi ambavyo tumesoma kuhusu Peter na Yohana pale katika kitabu cha Mitume mlango wa 4, maandiko inasema hivi, eh? Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved. When they saw the courage of Peter and John and realized that these men were unschooled and ordinary ones, they were astonished and they took note that these men had been with who?
Jesus.
They had been with Jesus. Nataka niwaambie wapendwa, watu huwa wanatamani mabadiliko aina nyingi na wanaenda mahali tofauti tofauti ili mambo yao ibadilishwe, lakini ukweli ambao niko nao ni ya kwamba juu mbinguni, hapa duniani, hata mfukuni, kwenye tunaona na kwenye tusioona, hakuna nguvu na uwezo mwingine ulio na uwezo wa kubadilisha mwanadamu kama Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Yesu Kristo. Na ningetaka niwaambie wapendwa, kama uko kwa Yesu na kama umekamata Yesu, kama unaishi ndani yake, you are in the right place. Praise be to the Lord.
Amen.
Maandiko inapatia na mfano mahali hapa, Peter akiwa anaongea na ujasiri, eh? Na ni baada ya kukaa na Yesu kwa wakati, akiwa anaongea na ujasiri akasema ya kwamba wokovu haupatikani kutokana na jina lingine lolote lile mbinguni na hapa duniani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huo ni uhakika. Watu wanakimbilia kushoto, wanakimbilia kulia, wanarudi kwa mambo ya mila na desturi, Wanaenda kwa kuongeza masomo na sio vibaya, lakini mabadiliko ya kudumu na mabadiliko ambayo ni thabiti haitokani na mahali kwingine. Maisha ya mwanadamu, mambo hayo mengine yote ilikuwa imejaribiwa, lakini wakati Yesu Kristo alikuja hapa duniani, Peter na Yohana wakawa ni washuhuda ya kwamba uokovu hautoki mahali kwingine, unatokana na Yesu Kristo.
Amen.
Wapendwa, najua tumeokoka, lakini hata baada ya kuokoka lazima mabadiliko ambayo tumeyapata kupitia kwa kupokea Yesu Kristo ikaonekane.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema kwamba Peter na Yohana, they were ordinary and schooled men. Ordinary, yani hawa walikuwa watu ambao hawajasoma.
And school man.
Na ukiona Biblia ikisema hawakuwa wamesoma, hawakuwa wamesoma. Na zaidi ya hayo walikuwa ambia jirani yako ordinary.
Ordinary.
Unajua ordinary ni watu ambao unawakuta pale kwa Mong'ere. Wale ambao hawajui wafanye nini leo, hata kesho hawajui ni nini, hawana matumaini. Ordinary. Wanafanya tu mambo ya kawaida ya kupitisha siku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna maono ambayo wanayasukuma. Eh? And hivyo ndivyo tumekuwa kabla ya kupokea Yesu Kristo. Ordinary men who have no hope, who have no direction. Lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo, Peter na Yohana wakabadilishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuwa uko hapa haujasoma, na wewe unaweza kuwa ni huyo ordinary person, but with Jesus you are delivered from that.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
With Jesus in your life, I can tell you you are transformed. When Jesus comes in, he brings transformation.
He brings shifting from one level of life to another. Hallelujah. Praise be to the Lord. Unajua mimi ni mshuhuda wa mabadiliko ya Yesu Kristo. Juzi niwaambie nimetoka Nyandarua. Praise be to the Lord. Na wale watu ambao wametoka Nyandarua kama mimi, they know the description of Nyandarua. Particularly wale ambao wametoka na huko ndani kidogo. Kuna mahali kunaitwa huko Nyandarua ndani. Wacha nisiongee kuhusu Nyandarua. Ni kwetu na ni kuzuri na kupenda. Bwana asifiwe sana. But let me tell you, by receiving Jesus Christ, praise be to the Lord. Kuna shekesha watu kwetu kanisani kawaambia mnahubiriwa na mtu wa Nyandarua. Hallelujah. Yaani Mungu anachomoa mtu Nyandarua anamwambia hubiri Nairobi. It's only Jesus who can do that.
Oh yes.
Without qualifications of schooling. And it is good to go to school. Even being just an ordinary person.
Yes.
Hallelujah. And that's what Jesus can do.
Amen.
Praise be to the Lord. Ambia mtu Yesu anafanya maajabu. Anabadilisha, anainua. Oh, hallelujah. Anapatia mwelekeo mpya. Hata wewe uko katika huo mwelekeo mpya katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa kusema kile ambacho utakuwa hata haijajulikana vizuri. Hebu angalia jirani yako, mwambie haujajijua vizuri. Haijajulikana vile nitakuwa vizuri. Bado Yesu anaendelea kunifunua. Haleluya. Anaendelea kufunua huyu ni nani. Na watu watakuwa wanasema si huyu ni yule. Kama vile walikuwa wanasema kuhusu Peter na Yohana, wakasema si hawa ni wale wa jamaa ambao hawakuwa wamesoma. And you know people can describe you when they want to. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaweza kuelezea wewe ni nani wanapokuangalia kwa sura, wanaposikia vile unaongea, wanapoangalia mambo tofauti tofauti, wanakudescribe hata unapopita kwa barabara, Mpaka wakati mwingine description ambazo zinapatianwa unasikia kama kwamba hungetaka kuzisikia. Lakini nataka kusema mahali hapa ya kwamba kuna Mungu anabadilisha description. Hallelujah. Kuna Mungu ambaye huwa anafanya description ziwe ni za kale. Maana kama hawa, maandiko yanasema si ni wale waliokuwa wale ambao tulikuwa tunawajua, si wasomi na walikuwa ni watu wa kawaida. Kile ambacho walikuwa wanaona wakati ule sio kutosoma. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa wanaona the ordinary men, they were seeing courageous men, they were seeing people who are knowledgeable, people who had confidence of what they knew. And the Bible said they were astonished. I pray that people be astonished by what God is doing in your life. In the mighty name of Jesus, I pray that the Lord will make people astonished. Nasema Mungu afanye watu washangae. Geukia tena kumwambia utashangaa. Akisimwambie kuhusu yeye, mwambie watashangaa. Bwana asifiwe. Kama hawa walishangaa, watashangaa. Na sio kwa sababu ya jambo lingine, kwa sababu Yesu ako ndani yetu. Maandiko inasema kwamba if anyone, and I love that scripture. I know it is as old as when we got born again, but I love it. In 2 Corinthians and chapter 5 and verse 17. Bible says, therefore, if anyone, can you say if anyone?
Anyone.
Sijui kama uko mahali pale. When the Bible says if anyone, uko pale ndani. Bwana asifiwe. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Hallelujah. If anyone is in, that means awe ni Mkikuyu. Na unajua kuna description hapo inapatiwa wa Kikuyu, wale ambao hawajaokoka. Pengine anasemekana kwamba ako na mkono mrefu. Awe ni Mumasai wa shuka, awe ni Mkamba wa Karumanzira, awe ni chochote kile, lakini ni anyone. Hallelujah. Awe ni anyone ambaye ameingia ndani ya Yesu.
Bwana asifiwe. Huyo mtu amefanyika kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Nimekuja kuongelesha FCC Embulbul na kuambia kwamba mumefanyika viumbe vipya. Haleluya. Lazima mawazo na mioyo na kila kitu ndani yetu kielewe ya kwamba we are new in Christ.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana. Haijalishi tulikuwa akina nani kule mbeleni, and people can describe us with our past, but we are new in Christ. We are new in Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Myself, I am new in Christ. And the joy of my life, it is know that Christ is in me, the hope of glory. Hallelujah. Praise be to the Lord. Unajua, nimejua ya kwamba nilikuwa na Yesu, hakuna mtu anaweza nitisha dunia hii yote. Hallelujah. Maana mbinguni ni kwake na hapa duniani ni kwake. Bwana asifiwe sana.